Tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI imetangaza rasmi uchaguzi wa wanafunzi na kujiunga na kidato cha tano kwa na vyuo vya ufundi mwaka 2015 kulingana na utaratibu uliowekwa na serikali, ikiwemo kujaza fomu ya uchaguzi yani self form, ambayo ndiyo fomu rasmi ya maombi. Akitangaza uchaguzi huo jijini Dar es Salaam, naibu waziri TAMISEMI Kassim Majaliwa amesema wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano mwaka huu wanatakiwa kuripoti katika shule walizopangiwa Julai 18 mwaka huu, na kwa wale watakaoshindwa kufanya hivyo ndani ya kipindi cha wiki 2 nafasi zao zitajazwa na watu wengine. Aidha, Majaliwa amebainisha kuwa wapo baadhi ya wanafunzi waliokosa nafasi za kujiunga na kidato cha tano kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ufinyu wa nafasi na baadhi yao kutokana na umri mkubwa ambao watadahiliwa na Baraza la Taifa la Ufundi yani NACTE kwenye fani mbalimbali.
Jumla ya wanafunzi 16,435 wakiwemo wasichana 3,219 na wavulana 13,216 wamekosa nafasi za kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi kutokana na ufinyu wa nafasi za shule za kidato cha tano.